Wizara ya Madini, Mheshimiwa Saashisha Elinikyo Mafuwe, mbunge wa Hai, sasa ulize swali lake.
Asante mwenyekiti, naomba sasa kupata majibu ya serikali kwa swali langu namba 119.
Mheshimiwa Waziri wa Madini, Mheshimiwa Anthony Mavunde, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Saashisha Elinikyo Mafuwe, mbunge wa jimbo la Hai kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania GST ipo tayari kufanya utafiti wa geoscience katika wilaya ya Hai. Aidha, GST iko tayari kutoa ushirikiano kwa wadau wa sekta binafsi wenye nia ya kufanya tafiti za madini kwa kuwapa taarifa za awali, kwa kuwa taasisi hii imefanya utafiti wa awali na kubaini kuwa hadi sasa jiolojia ya wilaya hiyo inafaa kwa upatikanaji wa mawe ya ujenzi hasa chokaa, mfano katika kata ya Masama Rundugai.
Mheshimiwa Saashisha, swali la nyongeza.
Asante sana mwenyekiti, na nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali. Mheshimiwa mwenyekiti, katika kata ya Kia kumekuwa na viashiria vinavyoonyesha kwamba kuna madini ya Tanzanite, lakini green na madini mengine, na ikizingatiwa tuko ukanda moja na Arusha ambapo yanapatikana madini haya Tanzanite. Sasa ni lini serikali itafanya utafiti mahususi kwenye madini ya aina hii ili tuweze kujiridhisha kama kweli yapo na tuweze kuyazalisha? Swali langu la pili, kwa kuwa serikali imebaini kwenye kata ya Masama Rundugai kuna madini aina ya chokaa, je, serikali ipo tayari kubainisha umahususi wa eneo linalopatikana chokaa hiyo na kututafutia mwekezaji aanze kuvuna madini haya?
Mheshimiwa Waziri wa Madini, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikianza na swali la kwanza la kuhusu utafiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunao mpango kiongozi wa kuhakikisha tunalifanyia utafiti wa kina eneo kubwa zaidi la nchi yetu ya Tanzania, na tumeligawa katika block 6 kubwa, ikiwemo block ambayo inahusisha eneo la Mirerani pamoja na mkoa wa Kilimanjaro ikiwemo wilaya ya Hai. Nimuondoe hofu Mheshimiwa mbunge ya kwamba katika utafiti huu tutagusa eneo kubwa, na kwa kuanzia mwaka huu wa fedha tumeanza majaribio kupitia ndege nyuki katika eneo la Mirerani ili kuweza kubaini uwepo wa madini na ambayo pia tunahakika kwamba itakuwa imetapakaa mpaka katika maeneo ya wilaya ya Hai, na hivyo taarifa za awali pia zitakuwa ni sehemu ya kuongoza wananchi wa wilaya ya Hai katika eneo hili la uchimbaji wa madini. Eneo la pili, kama serikali na ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba tunawapatia maeneo wachimbaji, sisi tuko tayari kuwaongoza kwa ajili ya upatikanaji wa leseni ili wananchi wa Hai waanze kuchimba madini haya ya chokaa.